Yesu Kristo, tunakushukuru na tunakuinua kwa maana wewe ni mwaminifu. Wewe ndio unayejaza maisha yetu na mema. Na Mungu wa mbinguni, tunafurahi kwa sababu kama vile mvua inaacha Bwana, nakuta Baba dunia ikiwa ina kiu, na ikinyesha Bwana kunakuwa na mimea Jehova, na wanadamu wanafurahia na wanashiba baadaye. Ndivyo tunavyokutarajia Bwana, utujaze na mema ya neno lako, imwagike kwa maisha yetu kama mvua, na baadaye tuweze kupata mavuno Bwana. We are nothing without you. We ask you to bless our lives this afternoon, O God. Kwa neno lako libadilishe maisha yetu. Tunakushukuru that you have placed us here strategically, na ndio kila mmoja wetu ambaye ako hata nje aweze kupokea sehemu yake. Wale wanapita Bwana, ikawa hata ni neno, maana unasema even God, na kwamba neno lako ndio linafanya mwanadamu aishi, and you don't have to hear so many words, lakini neno lako moja Baba, angalau wale wanapita walisikie, liwe la msaada na la kubariki na kubadilisha maisha yetu. Tunakuinua na tunakutukuza, tunaondoa vikwazo, tunakemea yule ambaye analeta distraction na kuomba Bwana unene watu wako in Jesus mighty name. Amen. Tutaingia kwa neno la Bwana na ninataka kuongea kuhusu letting go and letting God. Ni kama vile dada yetu alituongoza asubuhi, the way to surrender to God. Wakati you surrender to God, ndio Mungu a take over na wewe uachilie, na si kwamba unaachilia kama mpira aende akafanye yake, but unaachilia in cooperation with your heart. Unafuata kwa maombi, unafuata kwa kitu tunaita hope. Praise the living God. Na kwa hivyo tutaangalia katika kitabu cha Exodus, the book of Exodus. Ningetaka tusome mahali pale, na ninajua Bwana atatenda na atanena mazuri kwetu. Neno la Bwana linasema ya kwamba in verse 1 the Bible says, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi, imesema Exodus chapter 2 verse 1, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akatoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Mbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo ya watoto wa Waibrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamuita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukamunyonyeshe, ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamuita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini. Musa majini. Praise the living God. Maneno haya ni maneno ambayo ni maneno ya imani.
Na from the beginning, kama vile yule tumemsikia, their fathers of faith who trusted in God. Tunaona katika kitabu cha Hebrews chapter 11, tunaona mababa na mama zote wa imani na imani ya kila aina. Nilikuwa naangalia pale pasta chini walipoleta watu wote na wakaleta wamama na baba na vijana na kila aina ya imani. Nikajua imani si moja. Kuna imani ya kuteseka, kuna imani ya deliverance from lions na makali ya panga, kuna imani ya kuwa wamama walifufuliwa watoto wao, kuna imani ya kila aina. Na so mama ya Musa na Musa mwenyewe wameletwa katika katikati ya watu wale ambao waliamini Mungu. Na imani ya mama Musa ni kwamba number one, tumeambiwa ya kwamba baba yake Musa alikuwa Mlawi na mama yake alikuwa Mlawi pia, na wakaoana na wakazaa watoto. Nyakati zile Israeli iko kifungoni cha nini? Cha tunaita nini na Kiswahili? Iko kifungoni cha utumwa wa Farao, na they are going through a lot of things. Na neno la Bwana linatuambia ya kwamba katika kifungo hicho na katika mateso na kilio kingi, they were married. Amen. Na kwa hivyo Debbie ametuletea neno akatuambia tufurahi katika mateso. Kwa sababu gani? Even in affliction the children of God hawakukoma, waliendelea. So even in our afflictions tutaendelea kuzaa, tutaendelea to show forth the glory of God. Na kwa hivyo wana Israeli waliendelea kuzaa, na tunaona Miriam na Aaron wamezaliwa mbele ya Musa. Na wakati Musa anazaliwa, tunaona kwamba kuna sheria ya mfalme, wamesema kwamba wana wa Israeli wamekuwa wengi, ikawa kwamba watakuja kuongezeka sana, na wakageuka wakashikana na maadui na wakapiga Egypt na wakaondoka au wakaitawala. Na kwa hivyo mfalme akaweza kuweka sheria ya kwamba they treat the children of God na njia ya uelevu na ukali, ndio they destroy kizazi. All this God is seeing it. All this mambo haya yote tunaona Mungu anajua. Na Biblia inasema the solution was kukawa wanawake wawili walioteuliwa na wakaambiwa, praise the living God, ya kwamba mwanamke Mhibrania akizaa, mnapomzalisha muone ni msichana, let go, aishi. Lakini mkiona ni kijana, munanyonga from birth, you kill the child because they were after the child. Why? Kwa sababu shetani alielewa ya kwamba kuna a deliverer ambaye atazaliwa katika kizazi hiki. So the Bible says wakati wa Musa kuzaliwa ni wakati mgumu sana. There is a decree from the king. Na kile tunaambiwa kwamba wale waliozalisha waliogopa Mungu, praise the living God, na wakaenda wakaachilia vijana waishi. Fear of God inakufanya hata kama kuna sheria, hata kama inaonekana ni vyema nyakati zako, that you cannot do against God because you fear God. Kwa hivyo hawakuwa vijana, na neno likawafikia mfalme ya kwamba the boys are still existing, na wakaitwa wakaulizwa, kwa nini mumefanya hapa? Wakasema wanawake wa Ibrania ni wanawake very sharp, kabla hujaitwa uzalishe amezaa. And so the enemy Farao akaenda haya, akasema sasa, akaachilia askari, kijana akizaliwa anachukuliwa na anarushwa, anauawa na anawekwa mto Nile, ndio ulikuwa mto mkubwa. And so the boys were destroyed. It is amazing when in the time of pain, in the time wakati mtu anapitia mambo magumu, ndio Musa anazaliwa. Na saa zingine tunajiuliza, Mungu wa mbinguni, because there are people ambao wamekwama katika mateso, wamekwama katika hali hawawezi Na mimi ninaona ya kwamba Mungu hatasimamisha mambo to honor the enemy. Haleluya. Mambo itaendelea, na kwa hivyo wenye imani wataendelea though they have a lot of pain. Na neno linasema it is that time the deliverer Moses alizaliwa. Na mimi najiuliza, why this time God? Why this time? Because some people wanangoja mambo iwe shwari so that they can receive Jesus, that they can walk, they can do something, they can go back to school, they can do something Mungu anataka. But because they think mambo yakitulia ndio Mungu anakuambia go. But I find wakati mambo ni magumu, most of the time ndio Mungu anakuambia toka. Maana sasa hautatoka na akili yako, utatoka na tumaini katika Bwana. Yesu alizaliwa na Herode ndio anasema anataka kukuua. So many things in the history of the Bible. Kanisa liliendelea wakati walikuwa na mateso mengi. And so even in our generation, we must put this mind that was with Christ ambayo tunaambiwa tuwe nayo, that ya kwamba even in the midst of affliction we will still go forward. Praise the living God.
Amen.
Nimekuwa na neno hili this week. God was talking to my heart kwa njia nzito sana. And Mungu alikuwa ananinenea kuhusu Hana. Nobody knows about Anna the prophet. Katika Luke chapter 2, neno la Bwana linasema that kulikuwa na nabii mke pale chini tu, some verses pale chini. Wakati Yesu alipozaliwa akapelekwa kuwa dedicated na siku kadhaa. Biblia inasema nabii mke anaitwa nani? Anaitwa Hana. Na neno la Bwana linasema na Simeoni, they were waiting. Walikuwa wamewekwa mzigo na Roho wa Bwana kuombea Christ. The success of Jesus was, we can attribute it to prayer ya mwanamke, lakini mwanamke huyu ndio aweze kuwa continually akiomba na kufunga, ndio huduma ya Yesu iweze kulipuka, because you have been told there can never be revival, there can never be great things until somebody is praying. Do you know who prayed? The Bible says Anna katika unawali wake, in her virginity, kama Waisraeli wengine na wasichana wengine na mume, lakini the Bible says alikaa na mume miaka 7. Praise the living God. Na baada ya miaka 7 mume wake akafa. Now you can imagine, mume alipokufa hakuacha kijana, hakuacha mtoto. So this is a desperate case, kwa sababu sasa even today ni nani anaweza kufiwa na mume? Hata kama umeolewa kwa bali gani mzuri aje na hajawacha mtoto, you continue to be in that family. What is your future? Maana mume amekufa, your future hauna mtoto. Wanawake siku hizo hawangetoka nje, hawangeruhusiwa to do anything. So this woman amewachwa kwa hali ambayo ni ya kujihurumia, ya kuteseka, ya kuonewa, hana mtetezi, hana kitu, hana otherwise. Let me tell you, God was showing me this. God was still there when the husband died. God was still there. Na alikuwa na maswali mengi kama vile ingekuwa wewe. Sasa nitafanya nini? Kwa nini imefanyika kwangu? Nilikaa nikagojea. But you know, katika kulia kwake mimi naamini, katika kulia kwake na kujiuliza nitaenda wapi, nitakuwa wa nani, siwezi rudi kwetu, sina mwenyewe, sina njia. The tradition not recognize women. Alienda kanisani kulia akiuliza Mungu, imefanyikaje? She is hurt, she is confused. Katika confusion yake, katika not being able to know ataendeleaje, neno la Bwana linasema katika kuomba akaelewa mpango wa Mungu ya kwamba akae kanisani. No, of course he could not stay in the main temple, maana ni mwanamke. So I think alikuroro somewhere, pahali private, mahali wanawake wanakaanga. Na the Bible says alihamia kanisani, because the Bible says after kufiwa na mume alikaa kanisani akiabudu na kufunga na kuomba. That was her life. Never left the temple until he was 80s.
Hili lilikuwa kubwa, lilikuwa hajui afanye nini, but in crying to God and asking God why, he realized ya kwamba amepewa majukumu ya kuombewa Kristo, so that even before Christ has been born, as before even Kristo azaliwe, akuje, afanyike nini, akue, Mungu amuondoe kwa Herode, all these things that were against Christ. Ilihitaji mtu aombe. Na ni nani angeomba vizuri? Nani angekaa kwa hekalu akiwa mwanamke wa mtu day and night? Nani angekaa kwa hekalu akiwa mwanamke mwenye mtoto day and night fasting and praying? One vitu. So si shida zitatuzuilia kwenda mbele. It is in our brokenness, it is in our pain, it is in our katika kujeruhiwa kwetu we understand and discern the plan of God over why I am broken. Hallelujah. Kwa nini niko broken? Kwa nini Mungu amesahau, ameallow majeraha katika maisha yangu? Okay, you can stay complaining. You can complain. Lakini kila mtu ana majeraha yake. Lakini the way utapeleka majeraha yako, maybe being single, maybe being separated, maybe having no children, no money, mambo mengi, hukusoma, so many things that meet with the people, sicknesses that do not get healed. You can take them and complain and hide yourself and live a life that has nothing. Lakini Anna aliingia katika nyumba ya Bwana akagundua, that is why I have been broken, sababu nimejeruhiwa, so that I can stay here and pray and fast and pray and fast. If we take our brokenness, the Bible says in Isaiah 53, ni katika majeraha Yesu tunapona. Ni katika kila jeraha, every problem that Jesus went through has a healing. Kupigwa tunapona, kudharauliwa tunakubalika. Hallelujah. So many things, nothing Jesus went has no solution in our lives. Elewa majeraha ina sababu. But those people who do not want to be responsible, wachukue waelewe, wapate time vile tumeambiwa, watafute Mungu katika majeraha. They call it quits. They will complain, they will complain, they will complain. But Anna was seeking God. So is this woman. Mama Musa amezaa wakati watoto wanazaliwa na kutupwa. Angekuwa pale akisema, the Bible says alipozaa Musa aliona something different. Amezaa Haron, amezaa Miriam, haoni kuna kitu aliona tofauti na watoto wengine. And I believe God communicated to her, I want to use this child. Lakini hakukaa hapo aulize Mungu, kama unataka huyu awe deliverer, kama unataka huyu awe whatever it is. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angesema, God, I am nothing. The king has decreed. Iko hivi, haiwezekani. Angesema mambo mengi ambayo haiwezekani. But faith in God, neno linasema akaamua kumficha miezi 3. Alimu wengine walipozaa walikuwa na sababu zao, na so walibaki wakimwona. Lakini I don't know what this woman did, because the police are everywhere, they are slaves. I don't know. Faith inaweza kukufanya utafanya vitu ambavyo si vya kawaida. So I don't know kama walichimba chini, wanazika, wanaweka mtoto huko, wanaenda kazini, naye Mungu anafanya the part of quieting the baby, halii, haongei, because God will partner with faith. Bwana Yesu asifiwe sana. And the Bible says alimficha miezi 3. That is why they are in the book of faith. Hiding mtoto akiamini huyu ni different, huyu hakufi, huyu hata mfalme iwe ngani, he will not die, he is a deliverer. How he believed it. In the midst of watoto wengine wakiuawa na wamama wasijue wamseme, Wamuulize, kwani wewe ni nani? So unajifanya kwamba unajua imani inafanyanga watu waulize, so wewe ni nani? So wewe unafikiri wengine wamejaribu, wewe ni nani? But I thank God that people of faith are different. Na kuna kitu nimekuja kujua. Faith inakaanga different. Faith si comfortable. Faith si starehe. Faith haina ubinafsi. Faith haikwami katika majeraha. Faith ni kitu ambayo haieleweki. Today, Abraham, toka kwa watu wenu. Uenende wapi? Toka. Niende wapi? Mahali nitakuonyesha. Leave your people. Leave everything. That is God. That is God faith. Faith is not comfortable. Faith haiko pale useme, hey, God, you understand? Give me time. Hallelujah. Yusufu, chukua mtoto right now usiku huu mwende Egypt. Hakusema God, ungojea asubuhi. Mama ni mdhaifu. Nini? He woke up at night. Faith is not comfortable. Faith is not, si kitu inaeleweka. People of faith are not understood. Na tukiishi maisha ya kutaka tueleweke na tunataka kutembea na Mungu, we lose the direction. Every time Bwana aliniambia kitu ya imani, it looked crazy, it looked against, looked like kwani wewe ni nani? Haijawahi onekana hivyo. But faith is not a place of validation from men, it's a place of faith. Bwana Yesu asifiwe. So mama akamficha, na alifikiri pengine atamficha siku zote, but faith is in levels. 3 months Mungu aliexpect do everything you can do, partnering with you, ufiche huyu mtoto. And he did it. But after 3 years, 3 months, mtoto hangefichika tena. And the Bible says, mama akijua hawezi fichika, amefika mwisho, ushaanzana na imani, ukatembea nayo, ikakugharimu, ikafanya uwe tofauti. Halafu sasa unaona I cannot do it any longer. Mahali kuna mahali nafikanga wapendwa. Bwana amenena, ametembea na wewe, lakini Mungu anakufikisha mahali there is nothing else you can do about it. Hapo ndipo niko leo. Praise the living God. Maisha inafikanga mahali you cannot reason, you cannot do, you can do nothing about it. The place of letting go and letting God take over. He is the Alpha. He will be the Omega. I've been crying to God. I've been telling God, God, I want the Omega part of you. I want the Omega because you can never be Alpha and nothing. Praise the living God. Mimi naombea mtu hapa. Ni nini hiki umefika mwisho? Ni jambo gani hii umefika mwisho? Bwana Yesu asifiwe sana. Hello. Unajua hata unaweza fika mwisho. Ninaamini kwamba hata ndio mtu amjue Kristo, kuna mahali maisha inafikanga mwisho. Unafika bure. Niliteseka bure. Can you allow this child to die? Na ulinipa ndio asikufe, na mimi nimeweza miezi 3, but I cannot hold it anymore. Bwana Yesu asifiwe. Are you there asking God, nimebeba miezi au miaka kadhaa, but where I am, I cannot carry it anymore. I need an upper hand. Are you there feeling like I am tired? I am tired na uongo. I am tired na maisha fiki. I am tired na usherati. I am tired hata na wizi na unyang'anyi na uwaji. You are tired of a fake life. Are you tired? Because it is a place of being tired and not having resources anymore. Hauna sources zingine za kudanganya. Hauna sources nyingine ya kufanya maisha fake. It is a place of being tired. You reach to God. Hallelujah. Panda pole pole, jilete kanisani tuombe. That is a very good place of being tired. Tired of a business. Tired of a family. Tired is a very good place. Praise the living God. Musa amekuwa mkubwa miezi 3. Hawezi fichwa tena. Unafikiria huyo mama anapitia nini usiku? God, huyu mtoto atajulikana. I did my best.
What should I do? Mungu haongei. Akasema sasa nitamwachilia. Nikiendelea kukaa na yeye atakufa. Nitamwachilia wapi? Kuna wengine kwa mtu wanaachiliwa wakiwa wamekufa. Nimemsurrender. I surrender the very thing I took care of. God, you spoke to me. Nimemwachilia. I did my best. I have done my best in this thing. Nimeachilia. And do you know what he did? Akamjengea kisafina hivi kikafo. Maana sasa hawezi mtupa hivi. Akajenga kikapu. Kwa maana bado anafuata mtoto na imani. This one cannot die. It can't be. Mungu ulinileta these 3 months. Alafu mtoto afe. Akamweka, akaambia Miriam, msichana mdogo, brother ya Musa. Akamweka kando ya mto, machozi ikitiririka, mikono ikitetemeka. Akasema, it is to pray, I have prayed. If it is to seek God, I have sought God. If it is kusaidiana na hii kitu, I don't know where you are. Unasikia umefika, imetosha. The Bible says, akaambia msichana, angalia huyu mtoto uone kile kitaendelea. Because if the mother starts here, akishikwa mtoto na yeye, they are gone. And I see faith. And I see a mother of faith. And you know, ni vizuri kusomesha, ni vizuri kuweka mtoto kwa nyumba mzuri, but I think the inheritance ambayo tunaachia watoto is a spiritual one. We are spiritual. Na mama huyu kwa yale alitenda, watoto wake waliona imani. Msichana Mariamu aliona imani, na alipokaa pale kalikuwa na werevu, kanaangalia hivi, kanaangalia, kanaangalia. The faith that was in the mother was in Miriam. Lakini mama amerudi, hajarudi because he is defeated. When you come to a point of letting go, it is not defeat. Hallelujah. Do not allow the enemy to tell you it is defeat. It is not defeat when we surrender and say, nimechoka na usherati, nimechoka na uganga, nimechoka na kufanya fake, nimechoka. It is a good place. Bwana Yesu asifiwe. Si kushindwa, Mama Musa alishindwa. Alifika mahali he let it go. Mtoto akiwa akisema Mungu, I know akiona, but he let it go in the hands of God. Lakini hakumwacha peke yake, alifuata na kitu tunaita tumaini, hope. Hope of what? God, you cannot give me an idea, you cannot give me a child, and I've been patient, I've been working with it, nimefika mahali siwezi, mtoto wangu akufe. I believe you have an idea. I know you have an idea. From here, I know you take over. That is hope. It is no longer now faith, it is hope. Praise the living God. And the Bible says in Romans chapter 5, nasema na sasa tunajua ya kwamba sio tu utukufu tu, bali katika mateso inaleta kuvumilia, na katika kuvumilia inaleta udhabiti wa moyo. I love that. Saa zingine wakati Bwana anatupelekea mambo, anatafuta a capacity in your heart, a capacity that can carry such kind of faith. Ni wamama wengine wangepewa Musa, but God could not see a capacity. Hawa ni Walawi. Walawi wanajua Mungu. They had a capacity to carry faith. There are things God cannot give you because your heart haina udhabiti, inatetemeka. Praise the living God. Sorry. And so the Bible says ya kwamba katika kuvumilia tunapata udhabiti wa moyo. Unakuwa mtu ambaye from then hawezi sukumwa upande na upande, hauna wasiwasi, umetrust Mungu siku nyingi, ukajua he can never fail. Na Biblia inasema, sikiza hapa, after udhabiti wa moyo inasema tumaini. Thabiti wa moyo unaleta tumaini. But what makes me happy? Sikiza hii, Biblia inasema na tumaini halivunji, and faith does not ashamed. Na imani Haliaibishi. Na tumaini, not imani. Tumaini hili limetoka all the way, haliaibishi. Kuna ile hope ya hewa hewa, mimi naamini, natumaini Mungu atanipa hiyo 10,000, but if it has no process, itakuaibisha tu. Utagoja, at the end of the day mambo itafanyika. But I have seen faith. Wakati Bwana ananipitisha mambo makubwa, I carried it. God did not come, he pushed me. I carried it, I carried it. Ikafika kwa udhabiti. Mungu akamake sure moyo ni ameutengeneza kwa kugojea. Then akaona hiyo darasa umepita, inakupeleka sasa kwa hope. This hope maketh not ashamed.
Amen.
Praise the living God. Pastor, the faith, the hope now we have. Ile ya kwanza, tunatumaini. Natumaini. Hiyo ni wishes. Wishes. Bwana Yesu asifiwe. If wishes were horses.
Let us read right.
Lakini tumaini ambalo limepitia matatizo, likavumilia, likaweka thabiti moyo wako, haliaibishi.
Amen.
Haleluya. Haliaibishi. Kuna mahali unabebanga kitu mpaka unaamini, moyo unakuwa na amani. You know nothing, you don't know what to do. Na tumaini lina follow. That is what followed the child. Mama ako nyumbani, but I know and I know God has a solution. I know and I know. I know my God is the Alpha and he shall be Omega. I know and I know and I know. Tumaini ambalo haliaibishi. When it comes to that place, hauachilii vizuri, unaachilia because you thought utakaa nayo. Kwa nini Mungu ameruhusu hii? Kwa nini Mungu anafikisha, anakupa kitu, tena anaondoa resources, anataka uiachilie? Is it because hawezi? No, he is well able. Lakini ni kwamba it is too big for you to handle. Wakati mtoto alikuwa mdogo, he could partner with you. Lakini kuna mahali mambo inafika, it is too big for you. Moses was now too big for this mama. Kukaa na yeye ni hatari kubwa. Number 2, future plans of God. Mpango ambao wewe haujui. Wewe ulijua tu mtoto, lakini hujui njia ya kile Mungu ametengeneza kwako. For two reasons that you could never hold it for long because it is too big for you. Number 2, because Mungu ana mpango. See what happened. Oh, shandarabakazatama nanderebokaza. I am happy. Kumbe wakati alikuwa anaachilia, God has a purpose. Neno linasema wakati amekuweka pale, ajui, hana idea. Unajua watu hakuna mahali pakali kama kufika mahali you don't have an idea. Wazee, mahali hauna idea how people will fit, how will pay the, how you will, mahali hauna idea, nobody to call, nobody to share. It is all yours. That is where God comes. Mama, madam, binti ya Farao hana watoto. Can you imagine all through kulingana na Psalms 139 that I knew you before you were born in your mother's womb. Daudi anasema ulijua siku zangu zote ukazipangia before I was born. So God knew mama atafika hapa, hataweza kumbeba, atamwachilia. And so in God's heart alifanya huyu madam mwenye baba yake anaua akose watoto, because when opportunity meets with preparation, a miracle must happen. Are you listening? When opportunity inakutana na matayarisho, something must happen. I believe we've been preparing. I believe we've been preparing. God has been preparing us. It has been hard, but God has been preparing. But the grace of faith has come to let go, because God has a bigger plan. Binti ya Farao hawezi pata mtoto. Binti ya Farao hawezi pata mtoto. Why? Wewe umezaa.
Na wewe umemsaidia Mungu kidogo, but binti Farao ako na whatever it takes mtoto akae. Not only kwamba binti Farao angekaa na yeye. Remember, the Bible says in Acts, Moses was taught in all education, katika elimu zote za Egypt. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Musa atakuwa a leader of millions. Unaelewa hivyo? Musa ataandika Biblia. So God was looking at this, akajua Mama Musa, Yokebed, ukikaa na Musa zaidi ya hapa, not because the problem is the king. Are you understanding? Kuna kitu Mungu anajua ukikaa nayo, it can never develop. You can never go anywhere. Praise the living God.
Amen.
He knew Yokebed ukikaa na Musa hatasoma, he will be a slave.
Yeah.
Na ni lazima asome because he will be a leader. Na andike Biblia. So lazima ni wapi watu wanasoma? Egypt. See the good plans of God when you let go. Yokebed, ukikaa na Musa, you don't know about leadership. Neither slaves are being led na wanatawaliwa. Hawezi learn leadership akiwa hapa. Wapi kuna leadership? Farao alinua government ambazo zilitisha dunia. He was an evil person, but he knew leadership. So yet to stay near leadership mzuri, aone how to take care and to lead people. Hello? Farao anaweza kuwa ni mubaya, but when it comes to administration, Pharaoh had the best administration. Tuziite nini? Ni prospect. Au alikuwa na the kind of government ilikuwa imeundwa, haingevunjwa. Moses had to learn that. That is why God is saying, let go. Let go. Let go. Why? Why? I paid the price. Let go. Ndio maono ikue. Praise the living God. Let go. Let go. Ndio Mungu agrow. Not let go the hope. Because even as he went, alishikilia Baba najua the deliverer, hata akienda huko amix na miungu mingine, God, your eye is there. Do you know what happened? Madam ameona mtoto analia na akasema vizuri, ni watoto wale baba yangu anaua. So kwa nini hakunyonga? Kwanza akiwa na bitterness azai, si angenyonga. God controls feelings. Mungu ana control even the feelings of people. That is why even if you are going to an office, ombea wale unakuta. Ombea mtu mzuri ako na feelings ya kukuelewa. God controls when we pray. We don't just pray. When we pray, we don't just pray. We pray for people ndio waweze kusikia na waweze kupokea Mungu. Madam badala ya kuona mtoto wa nyonge, mtoto wa slave, angesema nitafanya nini na mtoto wa slave? Alimhurumia because he was prepared by God to carry this child to the next step. Bwana Yesu asifiwe. Naye kasichana kamekaa kama mama yake imani, kamuuliza mtoto analia sana, anashindwa, what will we do? Amenikwenda nikuitie mama akunyonyeshea mtoto, asemi ni mama yake. People of faith wanaanza mapema. Show your children faith. Let them rise up in faith. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia enda uniitie. Can you imagine aulizi hiki kitoto, kwani kuna connection? When you let go, God can do anything. God can do anything when we let go. Alipoachilia, whoever God will touch is not your business. He can touch even Pharaoh who is killing. Aliita mama yake akaja, na yeye akakaa hajui, akamwambia yes madam, yes madam, unataka nini? Whatever you say. Akasema ninyonyeshe mtoto huyu, nitakupa mshahara. Ah, praise the living God. Letting go, letting go. Inakurudia ikiwa umelipuka. Alinyonyesha akinenea Musa, akimwambia wewe ni Muhibrania, wewe ni deliverer, wewe, na pesa zinaingia, na pesa zinaingia, na maaskari karibu, because mtoto ni wa madam wa Pharaoh. Praise the living God. Let God. Hata kama ni deni, let go. Umefanya yako yote, umefika mwisho, unamwabudu Cannot believe. I am believing God in all things I'm going through. I let go. Anamwambia Bwana, when you let go, Biblia inasema kuwa na shukrani katika kila jambo. You stop calling people. You stop calling people. You stop sharing it. Stop crying. You know it is another level. Hallelujah. Naambia Bwana nakushukuru. I did my best. Na kuachia sasa. You are the Alpha. I want to see the Omega. Nakushukuru. Kutoka hapa utamwangalia. Kutoka hapa najua utatenda. Kutoka hapa I don't know what you will do, but you know. Hallelujah. Kuna kitu ninakumbuka, kuna 2, 3 few words nitaongea. You remember, sitasoma. Just write down. Second Chronicles chapter 2, chapter 20. We know this story of Jehoshaphat. You go and read, I have no time. The Bible says, pale Biblia inasema from verse 1, Jehoshaphat is the king of Judah. Judah is a small one. Na kwa hivyo hata majeshi yake na watu wake ni wadogo. And the Bible says the people of Mount Seir, watu wa Esau na Moab na Ammon wakashikana kuja kupiga Yuda wa dispossess. Na it happens, yule security anaelewa mambo, the watchman wanaambia Jehoshaphat, wakati wanamwambia hata wako engaged, they are coming. Jeshi kubwa sana limeshikana, wanakuja kupigana na wewe. The Bible says number 1, Jehoshaphat aliogopa. Wakati kuna mahali tunafika, fear is ni normal. But you cannot continue to fear. When we fear, the Bible says he set his heart to seek God. Akaita Yuda yote, wa baba, wa mama, watoto, wakasimama mbele ya Bwana. One day fasting, asking from help. Walipokuwa wanaomba, listen, maombi, enda usome maombi ya Jehoshaphat. Wewe ni Mungu mkubwa, nini nini nini, lakini alimwambia Bwana, they are coming to dispossess us. And sikiza, anasema we don't have, Father, for we do not have power against this great army, nor do we know what to do. Baba, wanatukujia wakiwa wengi to dispossess us, kututoa kwa urithi wetu, na sisi hatuna uwezo wa jeshi wa aina hii. Aina hii we do not have. We have an army, we are prepared, we are organized people, but the enemy is too strong. We don't know what to do. So alisema, we don't have the power. We don't know what to do. It's okay. It's okay not to know what to do, because this is where we surrender. Hallelujah. Mungu atatufikisha pale. When we don't have the power financially, we don't have the power in whatever way, the capacity to fight the enemy, and we don't have an idea. Mama hakuwa na uwezo tena wa kuweka mtoto, na hakuwa na what it takes, nor even any idea what he should do. He let go. Wakati aliomba hivyo, unabii ukatokea. Aliambiwa aje? Watu wote wa Juda sikizeni, na wewe Yehoshafati mfalme, Bwana anasema hivi, msiogope kwa sababu ya jeshi kubwa namna hii. Kesho asubuhi tokeni. You will not need to fight. Why? You can't. Kuna mambo Mungu hataki fight. That is why you should surrender. Na hapa ndio nilipata revelation. Unajua tunakuanga tunasema you don't need to fight. The battle belongs to God. The battle was Jochebed's battle when the child was small. Lakini wakati mtoto ni mkubwa, hawezi mficha tena, hana uwezo, hana idea. Vita ikawa ya Bwana. When you let go, God takes over. Na pia alisema, maana you don't need to fight. Why? You can fight as long as there is a grace and the way how. But when Mungu amekufikisha mahali hauwezi, you let go. So Mungu alisema, you don't need to fight. You don't have the army. You don't even have an idea. God has an idea. Tokeeni mkisifu, nitawapigania. This is my battle. Are you having a situation?
Umeisaidia, but where you are, you don't know how to pay, you don't know how to handle this money, you don't know how to handle it. Hata unaambia Ngai no ũyũ ũrĩa ndaneka ti laziness, ti kwĩramwo, ti kwaga hakiri, ti kwaga kuhona, ti kwaga kũruta wĩra harĩa nginyĩte. I don't know what to do. I don't have an idea. Hiyo si mambo tunaambia watu. Hatuende waambia watu, alo niambia wale kweka. Andile na pesa. Watu watakuuliza na ukiza ulikuwa unafikiria nini? Hiyo ni mambo tunaambia Mungu. Hapo ndio tunaendea Mungu. Hapo ndio Yokabada hakushia na mtu. Alipelekea Mungu, ndio huyu mtoto. I have done what I ought to have done. Take over. And that is where the woman came from. Aka take over. May the Lord take over from here. May the Lord take over our burdens from here. Let God show himself to be the Omega. You know the Alpha. May we know the our Omega, Pastor. May we know the Omega. You have labored. Umefanya. May you know the Omega. May we know the Omega financially. May we know that you can carry a vision, but you don't have the money. You don't have what it takes for the children. May even the single mother, even the fathers who cannot carry the children anymore. Unafikanga mahali, you don't know what they going to feed. You don't know how to pay the house. You don't know how to take the debt out. Ni mahali pa kusema Bwana, I don't know. Ni mahali pa kusema sijui kujibadilisha. Nimefanya hii na hii na hii. Nimejaribu kujibadilisha. Nimejaribu kukua mtu mzuri, ninakuta ninafanya dhambi. I let go. I let go. Nikuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hello. There are so many places in the word of God where people came to such a place. Bwana Yesu asifiwe. Let go. Because you don't have the capacity. You have been preparing, but you need the capacity. When preparation meets capacity, umetokea. Praise the living God. When we have been hearing about that word about kuomba, it's because you don't know what else to do. Ikanisa umesukuma, umesukuma. Unaenda kwa magoti unasema unatikwe dodo gere. I don't know what to do for this church, for the work of God. Bwana Yesu asifiwe. The last chapter ningetaka nipitie kidogo, it is First Samuel. First Samuel, andika mahali First Samuel chapter 9, mahali pastor ameguzia chapter 9. Neno la Bwana linasema Mungu akitaka kugeuza maisha ya mkulima awe kiongozi, awache kuwa hiyo mtu kidogo anaitwa Saul. Punda zilipotea, mapikapu za kwao zilipotea. Baba akamwambia chukua mtumwa na wewe mkatafute punda. Na I usually think Mungu saa zingine tasielewangi. Sasa ni uende west, ni north au ni south. Unajua kuna mahali unafikanga you don't know which side. Unashika tu njia kama Mama Musa. Unaweka tu pale. So they went. The Bible says they went for 3 good days. Hawaoni punda. Mpaka mahali chakula ikaisha. Praise the living God. Chakula ikaisha. Wakachoka kulala mchana na usiku wakitafuta punda. The third day, oh, God is a master planner. God is a master planner. Don't give up, my friend.
Amen.
Mahali chakula kilishia, mahali walichokea, mahali walifika mwisho. They cannot continue because they have no food. Hallelujah.
Amen.
The Bible says, Saul akasema, lazima turudi. Wazazi, they are worried. We have no food left. We cannot continue walking. Tungependa kutafuta kama ni wiki mzima. I think shida ile itatokea sasa ni kubwa kuliko kufuata. Akasema twende nyumbani. And the servant, the Holy Spirit of God will always have an idea. Wakati umefika mwisho. The place of surrender. Mungu anajua mahali na alijua mahali utasurrender. Help is just next. Wametokea na chakula imeishia. Where the man of God is in the city, not in any other place. Wangechokea na chakula ingeishia. God knows everything. God has planned it, everything. That when we let go, tunajua mimi Alimwambia hatuwezi enda nyumbani. Unaona hii mji tumefika. Oh, shandaba. Sijui kama mtu ana get revelation. Unaona hapa tumefika. Kwa nini hawakwenda step further? Kwa nini chakula ikikuishia away from where Samuel was? Because where Samuel was, was the word, was a place, was a place ilikuwa na baraka yao. Kamwambia in this city, in this city, in this city kuna mtu wa Mungu. Hiyo ni kitu nimekuwa nikiombea na nitaombea milele. There is an honorable man. One, he is honorable. Two, whatever he says comes true. Hiyo imefanya nilie kwangu nyumbani. I tell God, watu wanasema huyu in the midst of so many prophets, this is an honorable man. Among all the pastors, is an honorable man. Number two, whatever he says, in other words, ako na solution. I pray we become the men and the women of God ambao watu watasema huyo mhubiri, hata kama wahubiri wameharibika, that mama, that Pastor Mwangi, that Pastor Moirode, that Pastor who is a good man. Is a good man. Are you sure? Yes. Is a good man. Hana madoido, hana nini, honorable man, hana usherati, hana mambo mengi, hana ukora ukora. It's an honor. This is an achievement I'm praying every day. Help me become that woman ambao hata kama ninahubiri watu watakuwa wakisema, "Ah, let me refer you to somebody." Anawacha pastor wao, anaacha popular pastors. Number, there is a man I know, there is a woman I know, is very honorable, ana heshima zake, because that is, unaweza kuwa na solution lakini you are not honorable. You can be honorable but you don't have what it takes. Hallelujah. May we become the honorables and become the solution to the society. Kamwambia kuna mtu wa Mungu honorable, na neno lolote akikwambia, ukiseek from him, he can see everything. He does not estimate. Yeye hafikiriangi, anaongea maneno ya Bwana. So they went and they met the man of God. The man of God had a solution. The Bible says, jana, siku kama jana, Mungu alikuwa amenena kwa sikio la prophet, nitakutumia mtu. Even before shida ilitokea, hata kabla Yokebedi sijakupatia huyu mtoto, hata kabla Farao hajafikiria ya kwamba ataua, hata kabla the situation came up to, hata kabla shida ya pesa haijatokea, I had planned. I had planned. Praise the living God. Kamwambia there is a man I'm sending. Njia zingine za Mungu kututuma, hey, ay, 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 ay. Yaani punda zinapotea na ni Mungu anakusukuma. Maana if you remain there with the vision, you are the carrier, you are the man to become, but the man with the solution. Lazima mkutane. The preparation and the vessel lazima zikutane for the miracle. So this man is a man to be king, but he can never be king without coming to contact with the voice of God, with the man of God, with the word, with the vessel. That is why lazima punda zipotee, lazima ufike mahali desperate, lazima ufike mahali don't know what to do, pastor. You are prepared. Ndio Mungu, huwezi kaa na mtoto siku zote, huwezi kaa kwenye nyumbani, you will still be a farmer. Toka uende. Alipokutana na mtu wa Mungu, alimwambia punda zimepatikana. The solution is with God. How are you understanding? Mungu ana solution. Wacha nijihubirie mother, mother, pastor mother, mother Wanjiru, Ngai ena solution ya kĩrĩa gĩothe ũtaramenya. Na hakutafuta jana, na hakutafuta wakati shida ilitokea. Mungu hakuwa na solution for the church kwa sababu iko hivi. Hata wale wanatafuta hiyo revival, si kwamba they were good, they were ordained.
The Bible says in Isaiah 46, I knew, nilitayarisha, nilijua mwisho kabla mwanzo. And I declared, it shall come to pass. My purpose, mpango wangu utasimama. That is what God, Isaiah is saying. Alisema watu watatoka huko na akaprepare kabla hajaenda captivity, na akasema when the time comes, I know everything from the end to the beginning, and I declare it, my purpose, my purpose, my purpose will stand. The purposes of God concerning me. Sema the purposes of God. Hey, sema na so the purposes of God concerning me and my loved ones will come to pass. The Bible says, I will send. Sending a ravenous bird. Ndege mkali akulaye nyama kutoka east aje afulfill the purpose. Cyrus ndiye alikuwa na bendera katika akili ya government yake, kama vile sisi tumeweka lion. Akifikiri ni akili yake, akaweka ndege. Mimi nikitokea si Nebukadneza, mimi nakuta Nebukadneza ambaye ni mzito kama ndege. Pa! Anakuta nimemchukua, pa, nimeenda. Kwa hiyo akaweka picha nini? Ndege ĩyo ĩtagwo atĩa? Ravenous bird. Kĩndege kĩrĩa kĩiyaga. Hii ndege hii. Hiyo ndio bendera yake. Alikuwa anamaanisha hivyo. Ona we Nebukadneza. Kũrĩa atonyeire ona ndamenyekaga. The Persian kingdom haikujulikana ilipitia wapi. But the Bible says, I ordained it from the beginning. You will take over because Nebuchadnezzar was to punish Israel. But you, after the days are over, kuna kule Mungu alimpitisha Nebukadnezar amuonire thĩinĩ kama ndege, pa, akamshika. And so Isaiah anaona zamani, anasema I will send a ravenous bird. Ni bendera yake, alikuwa anasema juu ya Cyrus. He says, ni mkali kama ataweka ukali, anamuita my servant, ni mkali kama hiyo, ndio akuja alete purposes zangu to come. Do you know? Akichora ravenous bird hakujua. It is God telling him. It is akiweka manyasi, mama manyasi ndio mtoto asiende na maji akojee Farao. Hakujua kuna mtu ametayarishwa achukue Musa. Praise the living God. Do you know you don't know? You don't know. But what God ameweka mbele zako alitayarisha na akafanya watu wachore. Na Biblia inasema a man of his purpose, mtu wa mawazo ya kiungu amewekwa akusaidie.
Amen.
So you do your best, but when you have come to your best, the preparation will meet. Will meet. Will meet with what, Pastor? With the vessel. Will meet with the prepared vessel. Na muujiza itafanyika, but the purpose will be fulfilled. Praise the living God. Wapendwa, umefika mwisho. Na hata kama utafika hii wiki, maana Mungu hunena kabla. Hata kama kuna kitu itakuja itry up, useme mimi naenda kufa, nakota kuni, nakota kuni tu, tukule na mtoto wangu tukufe. Naye Mungu anasema huko nimekutayarishia mama ambaye atakulisha, will not kukulisha, sustain thee, sustain a prophet. But the woman has nothing. When you have nothing, God makes you a sustainer. Praise the living God. God is sending us somebody. God is sending this church a sustainer.
Hallelujah.
Here, the preparation are meeting with the capacity.
Yes.
And the miracle is coming.
Amen.
Praise the living God. Mungu ameku-empty. Now you are only having hope. Fuata maono yako na imani. To see what will happen. And he saw it. And so the child come back. Tena akaondolewa akaenda. He was not fearing. Ati ataenda afundishwe miungu mingine. When Moses was of age, kitu ikatokea. Akasema mimi siwezi itwa wa Farao. Mimi siwezi itwa wa Farao. I am the deliverer. Na akajaribu akatoroka. Praise the living God. Don't worry about tomorrow. Just carry your own. Partner with God. Ikifika mahali umeona imeshindikana, mbia thank you Ngai. Naona mũrigo ũyũ ndiũhota.
Nao nimekupatia all that you have been planning, bring it to pass. Preparation and the capacity, the miracle happens. Hallelujah. Tusimame na miguu yetu, tusimame na miguu yetu. Nataka umulilie Bwana dakika moja, umwambie, I know you as the Alpha. I want to see the Omega. God, you are the Omega. You are the Omega. So many people have seen the beginning of things, beginning of business, beginning of a family, beginning of a marriage. But God, uko mahali unauliza, itaendaje? Did I have all this time to waste? Baba, nimefika hapa, maisha yangu inaishia hapa, biashara inaishia hapa, marriage inaishia hapa. God, we want to see, we want to see, we want to see the Alpha in you. We want to see the Omega. We have seen the Alpha. Nĩtuonete kĩambĩrĩria, nĩtuonete gĩtagatĩ, nĩtũrenda kuona kĩrĩkĩrĩrio. We know you have been planning all along. We may be short of ideas. We do not know what to do. Neither do we have the power. But we come to you. Oh, we want to see, we want to see, we want to see the Omega. We want to see the Omega of our nations. We want to see the Omega in our children, oh God. We want to see the Omega in our businesses that are dying. We want to see the Omega. Mwathani, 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 nĩ kũrĩ andũ marauga nĩ wanyũmbire Mwathani, Jehova Ngai, nĩ mandĩgĩtharia, nĩ ma God, mimi ni mwizi, mimi ni msherati, mimi ni mdanganyaji, mimi ni mubaya. This is my beginning. May you cry to God. I want to see the end you had for me. Hii sio mwisho, nisaidia nione mwisho, nione mtu ambaye uliumba in me. Raboseketereba, reboshetereba. Thank you, God. Rimazaya, unajua Baba, when preparation has met, oh God, my Father, with you, the miracle happens when we don't know what to do, neither do we have the power. God, you carry on with the battle. The battle belongs to you. Wakati tumechoka mawazo, wakati tumekwisha ideas, when we don't know what to do, even for our nation. Lord, we want to see the Alpha and Omega. Be our Omega. Be our Omega in this nation. Be our Omega. We want to see the Omega. We want to see what you have in mind. Rebetekesata. You are the great of the greatest. You are our God. When you speak, everybody is silent. Speak on our behalf. Etokinyeta maisha Ngai. We don't know what to do. Like Mother Moses, we let go of Moses. We cannot take care of him again. Tunamweka kwa kisafina, tunamweka kwa maji. Bwana, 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 utaachilia mtoto afe na tumefanya yetu. Lord, tutumie binti Farao, tutumie binti Farao. Send the capacity, send the help. Repa kasataba, take over, take over finances. Show us a way out in the name of Jesus. Mwanadamu hufika mwisho, lakini wewe ndiye mwanzo tena mwisho. Wewe unajua kumaliza, wewe unajua mambo hatujui. You said that you spoke from the end to the beginning, and you said that your purposes will come to pass, and you said you had prepared my Father in Venice Bar to come, oh God, and fulfill your purpose. Tutumie watu ambao Bwana watakuja kutimiza makusudi yako, maana umesema makusudi yako itasimama. Give us the end. You are the Alpha, you are the Omega. Show us the Omega as we let go. Show us the Omega as we let go and follow by hope. Hope does not make us shame. Hope, tumaini haliaibishi. Wacha tuone mwisho. Thank you, Lord. Waymaker, miracle worker, promise keeper, Light in the darkness, my God, that is who you are. You are a maker, miracle worker. Light in the darkness, my God, that is who you are. Oh, maker, miracle worker. Light in the darkness, that is who you are. Oh, you are a way maker. Today ninaombea watu wote hata nje ya hii nyumba Baba, ambao wamefika mwisho in whatever area Baba, hata katika dhambi zao wamechoka, wamechoka na hiyo maisha Baba. Oh, you are the way maker. Wewe hujamalizana nao, haujamalizana nao. Oh, robo sekere basandara babo yande, robo sendere baba yandere bobo zaya. There is a new life for them, oh God. Tunakutukuza Waymaker, tunakutukuza Waymaker. Miracle worker in our lives. Wale wamefika mwisho wa biashara, wale wanasikia kufa, those who are distressed, those who are going through a lot, oh God. Bwana, wamefika mwisho, wanasikia hawezi songa tena. Waymaker, we surrender to you. Tuna surrender Musa wetu, tunamweka pale kwa maji, tunajua hata kufa kama watoto wengine. Tunamweka pale Musa wa biashara, Musa wa huduma, Musa uliyetupatia. Tumemwangalia miezi 3, lakini sasa tumefika mwisho. We are looking forward. Tunafuata tuone vile utafanya. Tutumie binti Farao God. Oh, tunasema Bwana, kama mtumishi wako Jehova alifika mahali akaambiwa kuna jeshi kubwa ambalo linakuja, akainua kilio akasema, Mungu wa mbinguni, wana wa Amoni na wana wa Moabu na wana wa Esau wamekuja kutuondoa mahali hapa. We don't know what to do, neither do we have the power. And you took over na ukasema vita ni vyako. Tunapatiana hizi vita, vita za kazini, vita Baba zote za maisha, because we don't know what to do. We don't have the idea. Our eyes are on you. Take over in Jesus.